Tafadhali mpe simu mke wako au mwamshe, mwambie liko jambo ambalo Bwana ameliandaa kwa ajili ya maisha yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tafadhali unaweza ukaandika hapo unatutazama na unatusikiliza kutoka wapi, na itakuwa baraka kabisa. Waite marafiki zako wawili au watatu, na unaweza ukashare broadcast hii kwa watu wengi zaidi ili iweze kukufikia. Mungu ameweka jambo moyoni mwangu, nami nitakuwa nikisema na wewe mwanamke unaitazama na hata wewe uliyepo mahali hapa. Ninaamini kabisa neno linapokuja katika maisha ya watu lina makusudi mawili. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Zaburi 107 mstari wa 20 ya kwamba Mungu hulituma neno na kutuponya na kutuondoa katika maangamizo yote. Kwa hiyo ni maombi yangu ya kwamba neno lile ambalo Bwana anaenda kulisema kwenye mioyo yetu usiku wa leo kwanza likakuponye. Yumkini unanitazama, yumkini unanisikiliza, unapitia katika maumivu ya namna fulani, unapitia katika maumivu ya kupoteza katika biashara, unapitia maumivu ya kupoteza mtoto, unapitia maumivu ya kupoteza ndoa, unapitia maumivu ya kukataliwa kwenye mahusiano, unapitia kwenye maumivu ya kupewa ujauzito na kuachwa. Lakini neno la Mungu usiku wa leo, ninayo imani kabisa ya kwamba neno hili usiku wa leo litaenda kukuponya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pia neno hili litakuondoa kwenye maangamizo yote. Shetani haji ili bali auwe, achinje na kuharibu. Na yumkini yako maangamizo ambayo shetani ameandaa kwako katika mwaka 2024, yako maangamizo ambayo yamepangwa kwako katika mwezi huu wa Februari, lakini ni maombi yangu ya kwamba kupitia neno hili ambalo Bwana anaenda kuliachilia usiku wa leo likakutoa kwenye kila aina ya maangamizi ambayo shetani ameyapanga katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya saa hii. Ninakushukuru kwa sababu umeliandaa neno lako siku ya leo kuniponya na kumponya yule atakayenitazama na hata yule atakayekuwa akinifuatilia. Lakini neno hili litatusaidia kututoa katika maangamizo. Neno lako ni chakula, neno lako ni mkate ulio hai. Ni maombi yangu ya kwamba neno hili likashibishe nafsi za watu waliokata tamaa. Neno hili likainue mioyo ya watu iliyovunjika na kuinama. Neno hili likatupe direction, kama ambavyo unasema kwenye ile Zaburi 32 mstari wa 8 ya kwamba utatufundisha na kutuonyesha njia tutakayoiendea, utatushauri jicho lako likitutazama. Neno hili likatudirect, neno hili likatupe mwelekeo mpya, neno hili likatupe mwanzo mpya katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi neno hili ambalo Bwana ameliandaa kwa ajili yako linaitwa Mwanamke Mshindi. This is a very special program for all women in and outside of Tanzania. And it's my prayer that through this word, neno hili la siku ya leo likakufanye kuwa mshindi kwenye kila eneo la maisha yako. Hallelujah. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Ni mstari ambao umezoeleka sana, lakini neno la Mungu ni jipya kila wakati. Ninaomba tutasoma kwenye ule mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa pili. Asema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mtu ambaye amefanikiwa katika mambo yote, ina maana ameshinda kwenye mitego yote. Haleluya. Mtu yoyote ambaye tutasema amefanikiwa kwenye mambo yote, ina maana ameweza kushinda kwenye mambo yote. Mtu ambaye hawezi kushinda hawezi kuwa na mafanikio. Kwa hiyo mstari wetu, our reference Scripture will be in the book of 3 John chapter 1 from verse 2, kwamba tunatakiwa kufanikiwa katika mambo yote, lakini yako mambo yatakufanya uweze kufanikiwa katika mambo yote. Vitu gani vitakusaidia mwanamke? Mwanamke ana nyanja nyingi sana ambazo anahitaji kufanikiwa. Eneo la kwanza, unahitaji kufanikiwa kiroho, na ambavyo Yohana anatuambia ya kwamba tunatakiwa kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya kama roho zetu zinavyofanikiwa. As thy heart prosper. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa katika mambo yote kama roho yako haijafanikiwa. Kwa hiyo eneo la kwanza ambako mwanamke unatakiwa kutafuta mafanikio ni katika eneo la kiroho. Ukifanikiwa kwenye vitu vingine, lakini kwenye eneo la kiroho ukawa hauko vizuri, uwe na uhakika anguko lako litakuja na halitakuwa anguko zuri. Kwa hiyo lazima jambo la kwanza utafute kufanikiwa kiroho. Utafute maarifa sahihi kwenye eneo la kiroho. Utafute maarifa sahihi ya kukuweka karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini eneo jingine ambalo tunatakiwa kufanikiwa ni eneo la kiafya. Anasema naomba fanikiwa katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Eneo la pili ni eneo la kiafya. Wanawake wengi, watu ambao ni jinsia ya kike, tunapitia mambo mengi ambayo tunakuta yanaharibu afya yetu, yanaharibu afya ya akili. Wanawake wengi wamejikuta wamechanganyikiwa. Wanawake wengi wamejikuta wameingia kwenye sonona. Wanawake wengi wamejikuta wakiingia kwenye depression. Wanawake wengi wamejikuta wamepata pressure. Wanawake wengi wamepata stroke. Wanawake wengi wamekuwa vichaa. Wanawake wengi wamepoteza mwelekeo, afya zao za akili haziko vizuri. Kwa hiyo eneo la afya yako ni la muhimu sana, and you need to consider that. Lakini nayo mambo mengine yote. Lakini utawezaje kufanikiwa katika hayo mambo yote? Jambo la kwanza, yani manake unawezaje kufanikiwa katika hayo mambo yote ili uwe mshindi? Kwa sababu tunazungumza kwa habari ya mwanamke mshindi. Jambo la kwanza, unatakiwa umjue Mungu kibinafsi. Mjue Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Ayubu. Haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na nini?
Amani.
Na nini?
Amani.
Na ndivyo mema. Mema yapi? Yale ambayo tumeyasoma kwenye waraka wa 3 wa Yohana. Ili uwe na amani, ndivyo na mema yatakavyokujia. Tukirudi nyuma, tumeongelea kwa habari ya afya. Mtu ambaye afya yake haiko vizuri hawezi kuwa na amani. Mtu ambaye ana changamoto ya afya ya akili hawezi kuwa na amani. Mtu ambaye ana depression hawezi kuwa na amani. Kwa hiyo kiini cha mafanikio ni Mungu. Mwaka 2024 tafuta kumjua sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao tulikuwepo kwenye kambi ya Tatukavu ambayo imeisha juzi Jumapili, tulisema kodi ya mafanikio in 2024 ni kumjua Mungu na kumtumikia. Kwa hiyo nawe ambaye unanitazama muda huu, yumkini unapitia changamoto, yumkini umekuwa break down, yumkini unapitia changamoto ya afya akili, yumkini unapitia changamoto ya kuachwa, yumkini unapitia changamoto za uchumi, lakini vyote Mungu ndiye chanzo cha kila mafanikio. Hakuna mafanikio nje ya Mungu. Na kiwango chako cha kumjua Mungu ndicho kitakacholeta aina ya matokeo ya utakaoweza kuwa nayo.
Ukimjua Mungu katika viwango hivi, matokeo yako yatakuwa hivi. Ukimjua Mungu katika viwango hivi, matokeo yako yatakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mwanamke ambaye unanitazama, tafuta sana kumjua Mungu. Tafuta marafiki wanaomtafuta Mungu. Tafuta marafiki ambao wamewekeza katika kumjua Mungu. Mwaka 2024 sio mwaka wa kufanya mchezo. Mwaka 2024 sio mwaka wa kwenda kwenye kumbi za starehe. Mwaka 2024 punguza kitchen party. Punguza send off, punguza kwenda kulala. Wekeza muda wako mwingi katika nyumba ya ibada na kupata muda wa kumtafuta Mungu. I am telling you, ukiwekeza katika eneo hilo, mwaka wako 2024 utamaliza ukiwa na ushindi. Hallelujah.
Amen.
Mwanamke mshindi ni mwanamke gani? Mwanamke mshindi ni mwanamke ambaye kwanza ameweka nia ya kushinda ndani yake. He have chose to win. Kuna msemo unasema winners never quit. Washindi huwa hawachoki. Washindi huwa hawakimbii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Washindi hawakimbii. Kuna kamsemo kamoja nakapenda nasema, I will never stop because I am tired. I will stop because I am done. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba sitaacha kwa sababu nimechoka. Nitaacha kwa sababu nimemaliza kile nilichotaka kufanya nini?
Kufanya.
Kukifanya. Hallelujah.
Amen.
Sasa nataka nikuulize mwanamke wewe ambaye uko hapa na wewe unayonitazama. Hicho kitu ambacho ulianza nacho kukifanya Januari, hicho kitu ambacho umekuwa ukikifanya kwa miaka miwili iliyopita na umeamua kukiacha, je, umekiacha kwa sababu umekifanikisha au umekiacha kwa sababu umechoka? Umeamua kukiacha kwa sababu hakikupi matokeo au umeamua kukiacha kwa sababu umejichokea? Wanawake washindi huwa tukimbii changamoto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanawake washindi huwa hatulali, hatuchoki mpaka tumekipata kile tulichokitaka. Haijalishi ni nini kitakuja on our way. It doesn't matter what will come in your way on the journey to success, on your journey to find whatever you desire. You don't quit until you get it. 2024, amua kuwa na mindset ya ushindi. Hallelujah. Amua kuwa na mtazamo wa ushindi. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache kile ambacho unatamani kikupe mafanikio mpaka utakapokuwa umefanikiwa. Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema kwenye ile Warumi 8:37. Tunaweza tukasoma kuanzia nyuma kidogo. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Warumi 8. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Biblia inasema kwanza ule mstari 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumu adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, namna zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Mstari wa 35, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au uchi au hatari au panga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kondoo wa kuchinjwa. Mstari wa 37 ndio nautaka.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Haleluya. Mungu amenituma nikwambie mwanamke ambaye uko mahali hapa, mwanamke unayenitazama, haijalishi unapitia nini.
Amen.
Wanawake kama ambao nimetangulia kusema, we have a lot. Tuna watoto tunalea, tuna stress za ndoa, tunahitaji kujiongezea kipato, tunahitaji kuonekana kwenye jamii ya kwamba na sisi ni watu, tunahitaji kuhudumia familia nyumbani. Lakini haya yote hayatatuzuia kuliishi lile kusudi ambalo Bwana alipanga tuliishi. Kama unanielewa sema amina.
Amen.
Jiambie, mimi hakuna kitakachonizuia
Mimi hakuna kitakachonizuia kuliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yangu.
kuliishi kusudi la Mungu kwenye maisha yangu. Hakuna itakalonizuia kuwa mwanamke mshindi.
Hakuna itakayonizuia kuwa mwanamke mshindi.
Kama unanitazama, andika tu hapo kwamba nothing will stop me from becoming a woman who will win. Hallelujah. Hakuna kitakachonizuia kuwa mshindi.
Amen.
Hapa tunaona Mtume Paulo ameainisha vitu vingi, kwamba kuna njaa, kwamba kuna upanga, kwamba kuna dhiki, kwamba kuna shida, kwamba kuna adha, kwamba kuna uchi na hatari. Lakini anasema, lakini katika hayo mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
Amen.
Nimekuja nikutangazie wewe mwanamke, wewe binti wa kike, ya kwamba no matter nini unachokipitia, wewe utashinda na zaidi ya kushinda kwa ajili ya kupitia yeye anayekutia nini?
Nguvu.
Nguvu. Haleluya. Kwa lazima uwe na mtazamo wa ushindi.
Amen.
Watu wengi sana tunatazama changamoto, tunaangalia nini kimetuzunguka, wanaambia yani kwa umri huu siwezi kushinda, kwa changamoto hii ya ndoa siwezi kufanya vizuri, kwa hiki na hiki siwezi kufanya vizuri. Lakini mwanamke mshindi anajiambia, hata kama nina changamoto hii, hata kama nina dhiki hii, hata kama nina njaa namna hii, lakini bado mimi ni mshindi. Ukiwa na mindset ya ushindi, utacontrol ubongo wako na ubongo wako utakuongoza sawa sawa na kile unachokiamini. Haleluya.
Amen.
2024, amini ya kwamba wewe ni mshindi.
Amen.
Amini ya kwamba utashinda. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima uwe na mtazamo kwanza, lazima uwe na nia. Jambo la kwanza, mwanamke mshindi. Hili ni jambo la tatu. Jambo la kwanza, jitahidi uwe na uhusiano mzuri na Mungu, uhusiano wako binafsi, kwa sababu Mungu ndiye anayetupa ushindi. Kama hapo Warumi 38:37 anasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda ambaye ni Kristo Yesu. Jambo la pili, mjue sana huyo ambaye anakupa ushindi. Jambo la tatu, ili uweze kuwa mwanamke mshindi, weka nia ndani yako ya kushinda. Jiambie, I will be a winner. No matter what comes my way, nitashinda na zaidi ya kushinda. Hallelujah.
Amen.
Lakini jambo la tano, lazima uambatane na walioshinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uambatane na watu gani?
Walioshinda.
Washindi. Wale wanaoona kwamba inawezekana. Wale ambao hata katika shida wanaona inafanyaje? Inawezekana.
Inawezekana.
Usiwe na watu ambao hawaoni kuwezekana. Biblia inasema Mithali 27:17. Mithali 17:27. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Amen.
Achana na marafiki watabishaji. Achana na marafiki ambao wanaona haiwezekani. Kila ambacho nawaambia wanaona haiwezekani.
Amina. Amen.
Jikusanye na watu ambao hata katika ule udogo watakwambia this is possible. Hallelujah.
Amen.
Wakwambia it is hard but it is possible. Ni ngumu lakini inawezekana. Hao ndio ujikusanyie wakawe marafiki zako.
Amen. Amen.
Kwa sababu marafiki wanao nafasi kubwa sana ya kuathiri hatima yako. Jiulize, warafiki ambao umezungukwa nao mwaka 2023 walikuchangamotisha, uliweza kufanya kitu gani ambacho ulikuwa huwezi kukifanya? Tumeanza mwaka, tumeshatembea kwenye siku 37 za mwaka 2024. Rafiki uliye naye amechangia wewe kuweza kufanya kitu gani ambao ulikuwa huwezi kukifanya? Unamshangiliaje rafiki yako? Je, huyo rafiki anakusaidia kuelekea huku au anakupeleka nyuma? Kama anakupeleka nyuma, ni wakati sahihi wa kufanya maamuzi. Wako watu wema, watu wazuri watakaokusaidia kuwa bora. Hao ndio uambatane nao. Haleluya.
Amen.
Lakini jambo la tano kama sio la sita, kataa kukata tamaa.
Amina.
Refuse to give up. Usikubali kukata tamaa. Haleluya.
Amen.
Usikubali kukatishwa tamaa. Mazingira yasikukatishe tamaa, umri wako usikukatishe tamaa, hali yako ya kiafya isikukatishe tamaa, uchumi wako usikukatishe tamaa. Kama umeshaamua kuuendea ukuu na ukajiambia mimi ni mwanamke mshindi, haijalishi kitakachokuja mbele yako, utapambana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina, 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 amina.
Sikiza nikwambie, kukatishwa tamaa katika maisha kutakuwepo. Na wakati mwingine yumkini ukakatishwa tamaa na watu wako wa karibu sana. Ukakatishwa tamaa na wazazi wako.
Ndio.
Unaweza ukakatishwa tamaa na mume wako. Unaweza ukakatishwa tamaa na ndugu zako wa karibu sana. Lakini kukatishwa tamaa na kukata tamaa ni uamuzi. Sio kwa sababu umekatishwa tamaa na wewe ukubali kukata tamaa. Lazima upambanie jambo lako.
Ndio.
Mara nyingi watu wanaotuzunguka huwa hawawezi kuona uwezo ulioko ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Leo mchana nilikuwa nasoma kitabu kimoja ameandika mama mmoja profesa kutoka Marekani. Anasema wakati fulani akiwa mdogo, baba yake kila wakati walikuwa wanadhani wako kama ndugu watatu. Kile kitabu kinaitwa Grit. Asema kila mara baba yake alikuwa anamwambia, you are not genius, you are not genius, you are not genius, you are not genius. Yani huo ndio kwa msemo wake. Kila wakati baba yake anamwambia, wewe una akili, wewe una akili. Yani kwenye watu wenye akili nyingi wala haumo. Na huo ulikuwa ni msemo wake. Na anasema kweli yumkini alikuwa sio, hakuwa mwenye akili zile, lakini baadaye alivyokuja kuwa mkubwa, alivyokuwa akaingia kwenye field yake aliyokuwa anaitaka, akafanya kwa bidii, akafanya kwa bidii, akafanya kwa bidii, akafanya kwa bidii na kwa mwendelezo, akafanya kwa bidii na kwa mwendelezo. Passion and persistence. Kila siku akafanya, akafanya. Siku ya siku huyu mama ni mwandishi, akaja akapewa zawadi ya mwandishi bora wa vitabu. Na siku hiyo anapigiwa simu akaambiwa umechaguliwa kupokea tuzo kubwa sana katika nchi yetu. Alipopata ile simu, kitu cha kwanza akakumbuka ile sauti ya baba yake alikuwa anakuambia wewe una akili, wewe una akili. Akaikumbuka. Na wale waliompigia simu kwa ajili ya hiyo tuzo wakamwambia usimwambie mtu mwingine yeyote isipokuwa tu mume wako. Kwa hiyo na yeye akalitunza. Lakini baadaye taarifa zikasambaa, ndugu wakawa wamejua, marafiki, wazazi wake na wenyewe wakasikia, wakawa wanampigia simu, wanampigia simu. Siku hiyo ameenda nyumbani kwa wazazi wake, yani simu zinaingia kama maji, akawa hata hawezi kuongea na wazazi wake.
Sasa tunaenda kumwabudu Bwana.
Lakini baadaye baba yake akamwendea akamwambia tumesikia unapokea tuzo. Yule dada akamwambia, lakini ulisema mimi sina akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya siku ikaja kafanyika sherehe kubwa sana, na akaja katangazwa yule dada mbele ya umati mkubwa, mbele ya viongozi wakubwa wa nchi. Na wakati anashuka chini kutoka kwenye stage, akakutana na baba yake. Baba yake akamwambia, ninajivunia wewe. I am proud of you.
Amen. Amen.
Yule dada alimtazama, machozi yakawa yanamtoka, akakumbuka yale maneno ambayo baba yake kila wakati alikuwa anamwambia, wewe huna akili. Na yumkini wewe ambao unanitazama hapa, yumkini uko sawa na huyu mama.
Mm.
Umeambiwa na mume wako kwamba wewe sio kitu, wewe ni bogus tu.
Mm.
Umeambiwa na wazazi wako kwamba they don't expect anything good from you.
Mm.
Ofisini kwako bosi wako anaona like you are nonsense, you have nothing unachoweza kuchangia katika kampuni au taasisi.
Mm.
Lakini usiku wa leo nimetumwa kukwambia usiyasikilize maneno ya wakatishaji tamaa.
Amen. Amen. Amen.
Maneno ya watabishaji usiyasikilize.
Amen.
Mungu anasema, la Mungu linasema yeye huwainua wanyonge, huvinua vile vilivyodharauliwa na watu ili kuviaibisha vile vyenye nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Mimi sijui unapitia kwenye majira gani. Yumkini umekataliwa na wazazi wako, yumkini umekataliwa hata na mume wako, yumkini ni binti umepewa ujauzito na umeachwa, yumkini umeenda kazini, ulijitahidi kufanya kazi kwa bidii, lakini ukaambuliwa, unaambuliwa kusema vibaya.
Amen.
Hakuna nafasi yoyote nzuri inayokuja ukapewa wewe.
Mm.
Bwana ameniambia nikwambie, kaza hapo hapo.
Mm. Amen.
Usiangalie maneno ya watabishaji, usiangalie kule kukatishwa tamaa. Wanao walio washindi hawakubali kukata tamaa mpaka wamepata kile ambacho wameamua kukipata. Haleluya.
Amen.
Kazana.
Amina.
Yeyote unayemuona leo ni mkubwa. Kuna mwandishi mmoja mkubwa, bestseller, New York bestseller, akwambia aliandika kitabu chake akapeleka kwa publishers. Mara ya kwanza kikakataliwa, mara ya pili kikakataliwa, mara ya tatu kikakataliwa, lakini baadaye kikaja kuwa kitabu ambacho kiliuza kopi nyingi sana, millions of copy kule Marekani na duniani kote.
Amina.
Na wewe yumkini umekataliwa mara ya kwanza, umekataliwa mara ya pili, umekataliwa mara ya tatu.
Mm. Mm. Ndio.
Usikae chini na wewe ukajikataa.
Mm.
Yumkini dunia imekukataa, lakini Mungu hajakukataa.
Mm. Amen.
Yumkini marafiki wamekukataa, lakini Mungu hajakukataa. Yumkini wazazi wamekukataa, lakini Mungu hajakukataa.
Mm.
Wewe ni mwanamke mshindi, una uwezo. Inuka tena, jikung'ute tena, beba mzigo wako, yale maono yako, Bwana atakusaidia na utaweza.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwenye ile Wafilipi 4:13, Mtume Paulo anasema ninajua kushiba na ninajua kuona njaa, ninajua kudhiriwa na ninajua kuheshimiwa, lakini katika mambo yote ninajua kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa mwanamke mwenye ushawishi mkubwa duniani.
Mm.
Unaweza kuwa mama bora, unaweza kuwa mke bora, unaweza kuwa mwanamke ambaye amelibeba kusudi la Mungu na akaliishi.
Amen.
Unaweza. Bwana amenituma nikwambie ya kwamba unaweza.
Amen. Amen.
No matter what the world is trying to tell you, no matter what your friends are trying to tell you, no matter what the situation right now they're trying to tell you, maybe you have big visions which needs a lot of money and you don't have money. Money should not tell you about your future, but God has you a future. Hallelujah.
Amen.
Yumkini umeanguka mara nyingi, umejaribu kufanya biashara nyingi ukaanguka, umejaribu kufanya miradi mingi ukaanguka.
Mm. Mm.
Bwana ameniambia nikwambie, inuka tena, wewe unaweza.
Mm. Amen.
Mithali 24:16, neno la Mungu linasema, kwa maana mwenye haki huanguka mara saba akainuka tena.
Mm.
Ninakuona ukiinuka tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Ninaona Bwana akikuinua tena kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Amina.
Pokea kuinuka katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Inuka kwenye uchumi wako, inuka kwenye ndoa yako, inuka kwenye kelia yako, inuka kwa habari ya afya yako.
Amen. Amina. Amina. Amen. Amen. Amen.
Bwana amenituma nikwambie, kwa sababu wewe ni mshindi, utainuka tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Mathayo sura ya 15 kuanzia mstari wa 21.
Amen.
Nataka tujifunze huyu mwanamke mmoja akutie hamasa.
Amina.
Mithali 15 mstari Mathayo 15 kuanzia ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, tazama na mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akasema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Huyu mama alikuwa na changamoto. Akasikia habari za Yesu ya kwamba anaokoa, anaponya, anafungua. Na alikuwa na binti yake mwenye pepo. Lakini alivyompeleka kwa Yesu, mstari wa 23, wala yeye hakumjibu neno. Kwa hiyo akakutana kukatishwa tamaa, Yesu kunyamaza. Tunajua kabisa mara zote unapopeleka hitaji lako kwa mtu, unatamani yule mtu akujibu, akusikie na akupe suluhisho la zile changamoto zako. Yesu alinyamaza. Biblia inasema nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Kwa wanafunzi wenyewe wakamwona katika mtazamo wa mpiga kelele. Hii ni disappointment nyingine ya pili ambayo huyu mama alikutana nayo. Disappointment ya tatu, mstari wa 24. Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Yesu akamwambia, Bwana mama, sijaja hapa kwa ajili yako, ninao watu wengine ambao nimetumwa kwao.
Amen.
Disappointment ya tatu.
Amen.
Lakini yeye alikaza. Biblia inasema akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Yesu akajibu, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Amen.
Lakini yule mama akasema, ndio Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sijui umekatishwa tamaa kwenye maeneo gani. Usiku wa leo ondoka na ukiri ya kwamba wewe ni mshindi.
Amen.
Huyu mama bado alitaka kupata uponyaji wa mtoto wake. Hakuangalia kukatishwa tamaa kwa wanafunzi, kwa Yesu, kwa mazingira. Yeye alienda na nia moja, mtoto wake apate kupona. Mimi sijui mwaka 2024 nini unataka kwa Bwana, lakini mimi namuona mwanamke mshindi ndani yako.
Amen.
Haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi umekatishwa tamaa mara ngapi, Bwana akakupe nguvu tena. Bwana akakuinue tena.
Amen.
Neno hili likawe kama maji katika moyo uliochoka.
Amen.
Neno hili tena likawe kama maji katika ule mmea uliokuwa umenyauka. Neno hili tena likawe kama oxygen kwa yule mtu anayetaka kukata roho.
Amen.
Bwana akarejeshe tena nguvu ya kusimama na kuinuka, na ukawe mshindi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Shalom, shalom. Baba, katika jina la Yesu, radezubihanda rabokuya rabasento brikia rake soteli badia mahanta.
Shalom.
Omba pamoja na mimi. Rapa sakata karabosita rabozia rento gaima handa rabokoya reposipiduska rabasaika umenderebokuya rabasaika.
Asante Bwana kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya matendo yako makuu. Asante Kristo kwa neema yako. Asante kwa jina lako, asante kwa uwezo wako, asante kwa maneno yako ya uzima.
Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu aliyenitazama, ambaye mkina alikata tamaa, ambaye alikuwa haioni kesho, amekatishwa tamaa na mazingira, amekatishwa tamaa na afya yake, amekatishwa tamaa na hali yake ya uchumi, haoni kuendelea mbele.
Tunalibariki Jehova. Asante kwamba wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa mfano unaoturejesha imani yetu Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliyeketi mahali pa juu palipoinuka Jehova, pokea utukufu na heshima Bwana, katika jina la Yesu.
Neno hili Bwana likawe taa, neno hili Bwana likawe mwangaza, likamponye, likamwokoe, likamsaidie, likamvushe katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Ndarabosa, ndarabosa, ndabosika, ndabosika, ndelebosika, rabosa, ndarabosa.
Na watu wote tuseme amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Thank you for watching. Tafadhali unaweza ukashare broadcast hii kwa watu wengi as much as you can.